Wivu, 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 wivu.
Picha hii hapa.
Shoga yangu, mimi tabia ya kuja huku usiku mimi sitaki. Kazi nitaacha. Kila siku bosi anatoa saa 7 usiku.
Sawa, ndio ongea na bosi sasa. Asije akatoa usiku. Maana atagombea kwenye hata sipaoni ndugu yangu.
Mbona shoga yangu, mbona kama nahisi mwili wangu unasisimka.
Sasa mazingira yenyewe unayaona kama yalivyo hivi na usiku huu. Tuko wanawake hawa wawili.
Hii tabia kwa unanitisha, mimi sitaki.
Sawa.
Lakini nimekwambia mwanzo mwisho kupita njia hii.
Sawa.
Tuondoke. Nimekwambia mwanzo mwisho kupita njia hii. Umenielewa? Mwanzo mwisho kubali. Kubali. Kubali.
Binti, habari yako? Samahani, nataka nikuulize.
Wewe sijafurahi. Sijafurahi. Unalia nini? Sijafurahi dadangu. Mbona unalia? Hebu niambie shida nini?
Nimepotelewa na ndugu yangu. Ndugu yangu kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Nilikuwa natoka kazini, mimi na ndugu yangu. Mimi niko mbele, yuko nyuma. Kapotea katika mazingira ambayo ya kutatanisha kabisa.
Kwa hiyo hiko ndo kinakuliza? Yaani umekaa kabisa unalia kwa upumbavu.
Unajua kupotelewa na ndugu wewe? Unajua inavyouma.
Wewe kweli akili huna. Yaani unakaa hapo unalialia eti mtu mzima ule. Yule mtu mzima. Sasa hivi mwenzio unaweza kumkuta amefungiwa ndani kwa sababu vijana wa sasa hivi wana kazi ya kufungia watu ndani.
Sasa kafungiwa ndani. Eti wewe unakaa unalia. Ah, unavolia narudi.
Naona una cha kunisaidia kakaangu. Naomba utoke. Ondoka, una cha kunisaidia wewe, una.
Sasa wewe unasema amepotea. Haya, amepotea kwenye mazingira gani?
Nimekwambia amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Huo ni ujinga. Unaamini uchawi? Hiyo serikali yenyewe sasa hivi haiamini uchawi. Wewe nani unaamini uchawi? Hebu acha upumbavu. Mwenzio sasa hivi unaweza kumkuta huko kwenye vitambaa cheupe huko. Anakula bata, amenyanyua miguu juu, yupo kwenye viti virefu. Eti umetangulia mbele, mwenzio yupo nyuma, amepotea, amechepuka, huyo kakutoroka.
Nimekwambia huna cha kunisaidia.
Unamwaza mtoto mtu mzima ule. Wewe kweli akili huna wewe. Ishaona wewe chenga.
Naona huna cha kunisaidia. Naomba uondoke. Toka.
Ni heri ungenisikiliza mimi. Acha ujinga, huo ni ujinga unaku.
Watu wengine wakoje?
Wewe sikuzani wewe.
Abe,
Ndio umefanya nini? Hivi unajua ujinga wako wote uliofanya mimi nimeuona. Na sijui huo mzigo wako unataka kuupeleka wapi.
Tatizo lako wewe shoga yangu, wewe hujajua mimi ambacho kitu nataka kukifanya. Yule mtu nimemchukua, nimemweka mule ndani, nasubiri anone nimpeleke kwa mkuu. Kwa sababu mimi kwa mkuu sijaenda muda mrefu.
Sasa kwa taarifa yako, huyo mkuu amefariki.
Unasemaje?
Na tena tulishindwa kukwambia kwa sababu wewe mwenyewe ulijiweka bize. Sasa sijui unataka kumla nyama au utampeleka wapi, hiyo ni juu yako.
Sikiza nikwambie shoga yangu, sio nia yetu kwamba niwaharibie kazi. Sijui umenielewa? Mapatano yetu mimi nayajua vizuri sana tu. Ila mimi kwa mkuu sijafika na muda. Na ndio maana nikachukua kile kitu ili nikiweke ndani ni yangu nikipeleke kwa mkuu ili tukamle nyama. Sasa tena unakuja kuniambia kwamba mkuu amefariki, mimi nakuja kufanya nini?
Nisikilize nikwambie, huku tunapoendea naona kabisa unataka kutuharibia kazi, kwa sababu sikuelewi miondoko yako unayoifanya wewe.
Eh? Shoga yangu, umemwona yule mtu? Yaani amenona, mwangalie jinsi alivyo. Miguu yake ina uroto kabisa. Yule mtu anafaa yule kwa kazi yetu.
We chizi eh? Sasa mimi hapa naongea nini? Naona fanya nini sasa?
Yule nakwambia hivi anatufaa kwa kazi yetu. Ni yangu mimi nimchukue, alafu nitakwambia tumfanye nini yule.
Nisikilize nikwambie, hayo utayajua mwenyewe unaotaka kuyafanya, ila kuwa makini na huo mzigo wako ulioweka ndani.
Wewe bwana, ombi lako limekubaliwa.
We.
Mimi nilikwambia yule kwangu apindui.
Nakubali.
Japo ilikuwa ni ngumu ila nilijitahidi, nashukuru kanielewa.
Ujue na ukata kauli yako. Mimi bwana, kiukweli kabisa nilikuwa nina wasiwasi. Sasa utu uzima huyu ela hitaba kweli mimi atanielewa yule. Na ukizingatia sana hizo vijuko zinavyonipa kazi ndio kabisa.
Hamna, ila sasa sisi bwana tuna mirathi yetu huko nyumbani. Na hiyo mirathi ni ina migogoro hatari. Usituone hivi wadogo, tuna mambo mazito.
We.
Lakini kuna kitu chengine Swaiba, unatakiwa hapa nikufahamishe. Yule kuja kwako atakuja, lakini kama mchana nini kutembea tembea, ila usiku kulala kule, kila kitu stori nini kule, inabidi hata hilo nalo tuelewe. Kwa hilo hata hivyo, na hilo swala sisi kwenda huko nyumbani usiweke wivu, kwa sababu ndo tushakwambia tuna migogoro na ndo sisi ndo wasimamizi wenyewe. Kwa atakapokuambia wewe bwana leo usije au wiki usije, sio tena unakuja bila taarifa na ushaambiwa usije, wewe tena unajileta, mwisho wa siku ikaja kutokea mengine.
Mimi nasema hilo halina tatizo kwa sababu kwanza najua moja kwa moja kile kitendo cha kuja cha kutokuja kulala nyumbani ametegeza kiji heshima fulani. Moja. Pili, kuna kitu kinachoitwa yeye kutaka mimi nikalale kwake bado sio tatizo. Na hata masuala mazima ya kimigogoro mimi mtu mzima naelewa vizuri. Vile vile neno wivu kweli linaweza likawa ipo, lakini sema nini, tayari mshatoa angalizo la mapema. Kwa hiyo hapo sitaweza kufanya, najua kabisa ikishafika muda huu najua basi kwa jambo fulani na nini maisha yanafanyaje?
Basi nashukuru kwa kutuelewa. Wewe ni nimekukubali Swaiba.
We, Sasa tu nyumbani
bwana. Sasa Swaiba, sisi ngoja tutoke mara moja, tunaenda kubeba beba vifaa huko.
Ndio.
Tuje kufanya mazingira hapa.
Sawa, hamna shida.
Sasa ndo utulie hapo, tusubiri hapo hapo.
Mimi nipo hapa. Wala sitoka.
Haya.
Sitakwenda sehemu yoyote ile, nipo hapa.
Haya, ukae hapo hapo Swaiba. Tunakuja sasa hivi.
Hamna shida.
Haya.
Asante. Ndani kuna mtu? Eh?
Haya, humo ndani umeenda kufanya nini?
Hamna, kwa sababu nimesikia kama kuna mtu, ndio maana nikaenda kuangalia kweli kuna mtu mwingine humu au amekuwaje?
Wewe nilikwambiaje Swaiba? Wewe mbona unakuwa mpelelezi mpelelezi wewe? Wewe nilikwambia ubaki hapa. Haya, humu ndani umeona nini?
Humu ndani kwa kweli sijaona kitu chochote. Sina kitu chochote. Isipokuwa tunavyosikia likiki likiki labda kuna mtu, basi hivyo tu.
Sasa sikia nikwambie. Kuanzia sasa hivi tunavyoongea hivi, sisi tunataka tuondoke. Na hapa ndo tushajiandaa na safari, tunataka tusafiri tuondoke. Si unakumbuka nilikwambia kwamba tuna mirathi yetu huko? Sasa ndo sasa hivi safari imeamka, kwa sasa tunataka tuondoke, kwa hiyo ondoka kwako.
Wivu, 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 wivu.